Ya, hao wahubiri niliowaweka hapa nyuma, hao wahubiri wao kazi yao wanaoifanya ni kuchekesha watu kanisani, na wanasema ya kwamba wanahubiri Injili, wanahubiri Injili. Wao popote wanakohubiri, malaya unakuta anacheka, mlevi anacheka, watu ambao wamejaza hila ndani ya mioyo yao wanacheka. Yaani ni injili fulani ambazo zinawafanya watu hata kama pamoja na dhambi zake alizokuwa nazo, unakuta akihubiri huyo mhubiri anacheka. Kucheka sio dhambi, nisikilize makini, ila injili ambayo hawa wahubiri wanayohubiri haiwafanyi watu kujutia makosa yao, kujutia dhambi zao, kuwa na huzuni moyoni mwao kutokana na dhambi walizokuwa wanazitenda. Hizo injili wanazohubiri ni za kishetani, kwa sababu wenzetu walipohubiri wengine walisema tufanye nini tuweze kuurithi ufalme wa Mungu, na wengine wakaokota mawe kuwapiga wale waliokuwa wanahubiri injili. Baba zetu wengi walikufa kwa sababu waliwaambia watu makosa yao. Walivyowaambia makosa yao, watu wakawageuka, wengine wakawaua, wengine wakawafunga kwa sababu waliwaambia makosa yao. Injili kabisa lazima ichome moyo, na ikishachoma mtu moyo lazima afikirie kugeuka, kuachana na uovu. Ila hawa wahubiri hawa wanachohubiri ni comedy, wala sio injili ya Kristo Yesu. Hao wanachohubiri ni comedy, wala sio injili ya Kristo Yesu. Nikusomee maandiko hapa, Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10. Maneno ya Paulo huyo, anasema kwa kadi ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake, lakini kila mtu aangalie jinsi anavyojenga juu yake. Huyu ni Paulo. Angalia injili ya Paulo, vile ambavyo alikutana na masumbufu, alifungwa, alipigwa bakola. Yaani ni moja ya mhubiri ambaye alipata shida sana, alipata tabu sana kwa sababu ya injili. Kama injili wanaohubiri hawa wahubiri hawa, kama angehubiri injili hiyo, wala asingepigwa bakola, wala asingefungwa, wala asingetabishwa, ila kwa sababu alihubiri injili iliyonyoka, ndio maana maeneo mengi sana watu wengi walikuwa wakimvizia kumuua, kumvizia kumpiga, kumvizia kufungwa. Sio hizi injili za comedy comedy. Kila mtu aangalie jinsi anavyojenga injili tuliohubiri. Kila mtu aangalie namna tulivyohubiri, tulivyojitoa kwa Mungu, aangalie, aishi humo, afanye hivyo tulivyofanya. Sikia niendelee kusomea. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Kristo Yesu. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu na fedha na mawe ya thamani na miti ya majani na manyasi, kama kila mtu itakuwa dhahiri. Maana siku ile atadhalilishwa, kwa kuwa anafunuliwa nguo moto, na ule moto mwenyewe utajaribiwa kwa kazi kila mtu na namna yake. Kazi ya mtu anayoijenga juu yake ikikaa, atapata thawabu, na kazi ya mtu ikiteketea atapata hasara, na yeye mwenyewe ataokolewa, lakini si kwa moto. Paulo anasema kitabu cha Wagalatia kwamba mtu yoyote asipohubiri injili tuliyohubiriwa na alaaniwe. Awe mchungaji alaaniwe, awe ni askofu alaaniwe, awe ni nabii alaaniwe, awe ni mtume alaaniwe, awe ni mwinjilisti alaaniwe. Hizi injili ambazo ziko makanisani sasa hivi za toa ubarikiwe, wazinzi, walevi, watu wako makanisani wanaishi wanavyotaka wao, wanachoangalia ni kuwatabiria. Alaaniwe, alaaniwe, alaaniwe. Sasa hawa wameingia kwenye kile ambacho mnaita ya kwamba ni utumishi kwa comedy. Mimi niwaambie nyewe wahubiri, hizi injili mnazohubiri haziwezi kumbadilisha mtu fikira, mtazamo wake, Haziwezi kumbadilisha mtu tabia yake. Niwaambieni, mnachokifanya pale ni kuwachekesha. Mnachokifanya pale hawafikiria habari ya kutubu na kazi ya kuwa mtumishi yeyote, we ni askofu, mtume, si nani, vyovyote unavyojiita, ni kuhakikisha kuwahubiria watu kuachana na dhambi, kuachana na dunia na kumwelekea Kristo. Hiyo kazi ndiyo mliopewa, sio kazi ya kuchekesha watu. Alafu watu wale unaowachekesha ni watu fulani ambao hawawazi kubadilika, wamejawa na dunia kichwani, alafu najiita ya kwamba we ni mhubiri. Unahubiri nini? Kwa sababu unavyosema we ni mtumishi, unaifanya kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu, lengo la Mungu, vyovyote alivyokuita yeye, lengo lake ni kuwatoa kwa shetani watu na kuwaleta kwa Kristo. Manake yawepo mafundisho ambayo utahubiri kutoa dunia ndani ya mtu huyo unayemhubiria. Ilo unakuta nyote mnahubiri, kinachoendelea ni kuchekesha watu makanisani, kuchekesha watu makanisani, kuchekesha watu makanisani, kuchekesha watu makanisani. Nikusomea hapa Wagalatia 1 mstari wa mstari Tanzania mstari wa 10 nasema, maana je, ninyi wanadamu mnapowashawishi au Mungu unataka kuwapendeza wanadamu? Kama ningekuwa hata kama nawapendeza wanadamu, singekuwa mtumwa wa Kristo. Kwa maana ndugu zangu, injili hiyo niliyohubiri naojisha kuwa sio namna ya kibinadamu, kwa kuwa sikuipokea kwa mwanadamu, wala sikufundishwa na mwanadamu, bali kwa ufunuo wa Kristo Yesu. Maana nimesikia habari ya mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi, ya kwamba naliudhi kanisa la Mungu kupita kiasi, nikaliharibu. Nami naliendelea katika dini ya Kiyahudi kuliko wengi walio elimu zangu katika kabila zangu. Nikajitahidi sana katika kuyashika mapokeo ya baba yangu. Maana Mungu alitenda tangu tumboni mwa mama yangu akiita kwa neema yake, alipoona vema kudhihirisha mwanaye ndani yangu, ili nihubiri mataifa habari zake. Mara sikufanya shauri la watu wenye mwili wa damu, wala sikupanda kwenda Yerusalemu kwa waliokuwa mitume kabla yangu, bali nalikwenda zangu Arabuni, kisha nikarudi tena Dameski. Hizi ni habari za Paulo kwamba hii kazi niliyopokea sikuipokea kwa wanadamu, hii kazi nilipokea kwa Mungu. Manake mtu yoyote anayepokea kazi ya Mungu kutoka kwa Mungu, lazima huyo mtu ashughulike na kupinga ubaya kuanzia kanisani kwake na huko kwingine, kwa sababu Biblia inasema wewe unapoingia langoni, simameni langoni mkawaambie kila aingiaye dhambi zake, dhambi zake. Kila mtu anayeingia mwambie uovu wake, umwambie dhambi zake. Na huko kwingine anasema piga kelele usiache, waambie watu makosa yao. Maana yake kanisani, watu wanapoingia kanisani waambiwe makosa yake, waambiwe udhaifu wao. Ndo kazi ambayo Mungu aliwaita mitume, manabii waweze kuifanya, ila sio kama hawa. Hawa kila mtu unakuta amesema anaitwa, ila ukiangalia akemewi dhambi, wanaishi vyovyote kanisani, anasema naye ni mtumishi wa Bwana. Wewe ni mtumishi wa shetani, unamsaidia shetani kuwapeleka watu kuzimu. Simameni langoni mkawaambie kila aingie makosa yake, sio kumchekesha. Huwezi ukakemea dhambi kabisa, ukamkemea mtu dhambi kabisa akacheka, kama nyie mnavyofanya comedy. Alafu mnajiita ya kwamba sisi ni wahubiri wa Mungu, sisi ni watumishi wa Bwana. Nyie sio watumishi wa Bwana. Nyie sio watumishi wa Bwana kwa kujua ama kwa kutokujua. Msiweke comedy kwa habari ya kimungu. Kweni serious na habari za Mungu. Umeshindwa, nenda kafanye comedy. Nenda ukafanye comedy huko. Ila habari ya kujiita kwamba ni mtumishi wa Bwana afu na kufanya comedy, utakemewa, utaambiwa wazi wazi. Kanisani hubiri habari, acheni uchekeshaji. Hii ni kizazi ambacho kimeshaharibika. Tumieni hiyo nafasi kuwaokoa watu. Tumieni nafasi kuambia watu uovu wao, kuambia watu acheni hivi, ila sio kuwachekesha ovu.
Ila sio kuwachekesha waovu. Mimi nawakumbusha, fanyeni kazi ya Bwana kwa userious, acheni comedy. Kama mnataka kuigiza comedy, nenda mkaigiza huko kwengine, wala si katika neno la Bwana. La sivyo, msipohubiri Injili kama waliohubiri Injili, nyie mmepata laana na laana itazidi kuwatafuna. Kristo Yesu awape kuyatafakarisha hapa. Najua mtatukana, tukaneni, lakini tutazidi kuambia ukweli. Kristo Yesu awe pamoja nawe. Amen.